Bwana Yesu Kristo asifiwe, wateule wa Mungu. Tunaendelea na somo. Hii ni sehemu ya tatu. Tunaendelea na somo. Zitambue ishara na maajabu za uongo ili usidanganyike mteule katika siku za mwisho. Nimekwisha kuambia Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 9 mpaka wa 12. Soma. Mungu ataachilia nguvu ya nini? Ya upotevu. Si hapa. Yule ambaye kuja kwake ni mfano wa kutenda kwake shetani kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo katika madanganyo yote na udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea. Kwa hiyo Mungu, nani anayeleta nguvu ya upotevu? Mungu mwenyewe awaletea nguvu ya upotevu. Ina maana kuna vitu shetani ataruhusiwa kuvifanya ili wauamini uongo. Umeona hapa? Wauamini uongo ili wahukumiwe wote ambao hawakuamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Ili uweze kuhukumiwa kwa sababu amekuhubiria kweli. Tumekuambia kweli, soma neno, omba, tafuta fellowship yako na Roho Mtakatifu, umekataa. Kwa hiyo Mungu ataruhusu uzidi kupotea. Tumekuelekeza mpaka namna ya kuwatambua makristo wa uongo, namna gani utamjua. Kuna mtumishi mmoja baada ya hilo somo akanifuata, akaniuliza, mtumishi, kuna hiki umekizungumza, kuna watumishi ABCD huwa nawasikiliza, nitawezaje? Akasikia hofu, akaingia akaniambia, hebu hao watumishi ni wa Mungu kweli au sio wa Mungu kweli? Mimi wale watumishi sijawahi kuwafuatilia wala kumuuliza Mungu kwamba ni wa kwake au sio wa kwake. Aliponiuliza swali kwamba ni wa Mungu au sio wa Mungu, nikamwambia mpendwa, tuombe mimi na wewe. Nikamwambia wakina nani, akanitajia majina ya wale watumishi. Nikaingia kweli, nikaangalia YouTube, nikawaona. Nilipowatazama tu pap, Mungu amenipa hiyo neema ya kuwajua. Nikagundua hapa hakuna, yani network hazikusoma. Nikasema mbona hapa Roho Mtakatifu anakataa ndani yangu, ina maana kuna shida. Nikamwambia mpendwa, tuombe, na naomba Mungu akusemeshe mwenyewe ambaye huo unawafuatilia kwamba ni wa kwake au sio wa kwake. Yule mteule wa Bwana tukamwambia tuombe pamoja, tukaomba kwenye simu, maana hajawahi kuja hata kwangu hapa, fahamu, yuko mbali. Tukaingia kwenye maombi na kushuhudia kitu live kimetokea. Nikamwambia Mungu Baba, ninatubu. Ile ile nilivyoelekeza watu namna ya kutafuta. Nikamwambia Mungu, ninatubu, mimi pamoja na fulani tunatubu. Tumewasikiliza hawa watumishi, hatujui ni wa kwako au sio wa kwako. Mungu, naomba utufunulie, tunataka kujua ni kweli. Tukaingia toba. Nikamwambia toba kwanza. Tukaingia toba. Tulipomaliza toba, tukamwambia Mungu sasa jifunue, tunataka kuisikia sauti yako kwa habari ya watumishi. Angalia Mungu alichomsemesha. Nikamwambia Mungu, na umsemeshe yeye mwenyewe, maana naweza nikamwambia mimi asiamini. Sema naye Roho wa Bwana. Yule mpendwa, na kushuhudia ushuhuda wa kweli, ujuzi umetokea hapa. Yule mpendwa baada ya kuomba, tulivyoomba pamoja kwenye simu, akaingia kwenye maombi, akaendelea kuomba kumsihi Mungu amfunulie juu ya wale watumishi ambao anawasikiliza. Kweli baada ya nilimwambia usiwasikilize kabisa YouTube, wala usifungue kabisa kuwasikiliza. Tumeingia toba mpaka uisikie sauti ya Mungu. Kama ni wa Mungu, Mungu atakujulisha, utaendelea kuwasikiliza. Ila kama sio kwake, atakujulisha pia. Kwa hiyo nikamwambia usiwafungue kabisa kuwasikiliza, maana nishaelekeza. Unapoendelea kumsikiliza mtu halafu huku unaendelea kula vyakula vichafu, unamwambia Mungu jifunue, katikati ya uchafu hawezi kujifunua. Kwa hiyo aliacha kuwasikiliza kwa muda. Nikamwambia acha tu kwa muda, alafu omba, Mungu atakusemesha. Tukaanza kuomba naye, tunaomba kwenye simu. Baada ya muda, angalia Mungu alichomjibu. Mungu akaja akamsemesha. Alikaa siku ya kwanza kimya, Akakaa siku ya pili kimya, anamsihi Mungu amsemeshe. Siku ya tatu amekaa pa, hana hili wala lile siku hiyo. Akashangaa Mungu anamletea direct wale watumishi walivyo na namna wanavyofanana, hakutegemea. Alikuja ananiambia, mtumishi, naomba nikushuhudie. Nikamwambia ehe, nini? Akaniambia Mungu amenionyesha wale watumishi ni 1 2 3. Akaja kuniambia mwenyewe kwenye simu, kaniambia naomba nikushuhudie nilichokiona. Nikamwambia nini? Akaniambia nimeonyeshwa 1 2 3. Nikamwambia asante Mungu, kathibitisha kile ambacho alinena nami. Kweli hawa watumishi sio nani? Sio wa Mungu. Lakini aliwezaje kuwajua? Ilibidi ajitenge kwa muda, akae ajitakase. Baada ya yale maombi ndipo akaanza kutengeneza fellowship yake na Mungu. Baadaye Mungu ndo akajifunua akamwambia wale sio. Kwa hiyo sasa hivi anajua ukweli. Ningalimwambia mimi asingeliamini, lakini Mungu amemthibitishia mwenyewe, amemtia katika kweli. Alirudi magotini. Na kuna mwingine naye akanifuata, mtumishi, naomba 1 2 3. Nikamwambia kweli huyo mtumishi mimi simjui, sijui, sijawahi kumfuatilia. Akaniambia mimi namfuatilia. Nikamwambia umenena vyema, tuingie maombi. Tukaingia kuomba. Nikamwambia tuombe, usimfuatilie kwa sasa, tuombe, Mungu atakusemesha. Na kweli akasemeshwa mwingine huyo. Na nikamwambia Mungu msemeshe mwenyewe. Bwana akamsemesha. Yeye alikuwa anavutiwa na ishara na maajabu, na ni mtu anahubiri utakatifu, huwezi kuamini. Anahubiri utakatifu 99%, lakini kumbe ni upotofu, ni ishara na maajabu za uongo. Alinifuata mwingine huyo naye akaniambia, kanitafuta. Nikamwambia sawa. Mimi nilikuwa sijui hata kama anamfuatilia, na siku zote ananifahamu mimi, lakini hajawahi kuniambia. Na mimi wala sijawahi kujua kama anamfuatilia. Kwa sababu na mimi sijui, sijawahi, mimi sinaga muda na kufuatilia watumishi. Mimi niko na muda nisome neno langu, Mungu anifunulie kweli, nijue kweli. Anipe ujumbe ambao ametaka niwafikishie watu wake kwa ajili ya utukufu wake, basi. Lakini huwezi amini, Mungu alisema naye mwenyewe. Nikamwambia Baba, sema naye. Maana anaweza nikasema mimi akasema ha, labda huyu mtu ni hivi na hivi na hivi, labda hataki nimsikize mtumishi au ni nini. Hapana. Maana sio kila kitu nimepewa mimi. Sisi ni mwili wa Kristo. Naweza mimi nikapewa sehemu hii, wewe ukapewa sehemu ile, mwingine sehemu ile. Kwa hiyo kumbe kuna neno la uponyaji labda Mungu ameliachilia liko ndani yangu au kwa mwingine. Kwa hiyo siwezi nikamwambia mtu msikilize huyu usimsikilize. Roho Mtakatifu ndo amuongoze mwenyewe. Asikilize yupi yupi aache. Atajuana yeye na Roho wa Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na siwezi nikaingia naanza kumhukumu mtu yule. Akitubu saa ngapi mimi nitajua kama ametubu ametengeneza na Mungu wake akarudi. Anaweza kama ametoka kwenye upotofu. Nasema yuko kwenye upotofu, kumbe ameshatoka amerudi kwa Bwana. Na tayari nishamsema. Ni bora mtu akasemeshwa mwenyewe. Ukiniuliza huyu ndiye au siye, nakwambia kama Mungu ameniambia ni ndiye au hapana, kama namfahamu, nitakwambia huyu hapana au ndio. Alafu nitakwambia kamuulize na wewe Mungu. Usisubiri tu kusema kamuulize na wewe, kathibitishe. Na sikwambia hapana kwa sababu gani? Nakwambia hapana, huyu Mungu amenisemesha ndio au huyu hapana. Alafu nitakwambia kamwambie na wewe Mungu akuthibitishie pia. Hapana, sikwambii kwa namna gani. Siko tayari kwa habari ya kusengenya. Utajuana wewe na Mungu wako. Bwana Yesu Kristo asifiwe, mteule wa Bwana. Mimi sidanganyiki na ishara na maajabu au na mafunuo na maono, sahau. Ila Roho Mtakatifu anachoniambia ndicho ninachofuata. Bwana aliniambia sikiliza sauti yangu, usisikilize sauti ya mwingine. Maana nilirudi magotini nikamwambia Mungu, wewe ndio uliyeniita, wewe ndio uliyeniambia nitoke niache kazi, wewe ndio ulifanya 1 2 3. Nataka kujua. Ningekuwa nimeambiwa na mchungaji na mtume na nabii, ningesema nilimsikiza mtume nabii. Hapana.
Nilimsikia Mungu mwenyewe alisema na mimi. Hata aliponiambia nenda kawaambia ukweli, nilimwambia Bwana, mimi siwezi kuongea. Nawezaje? Hata Biblia sijui sana. Akaniambia nimeweka maneno ndani yako. Ndio maana nilikaa siku 3 siwezi kuongea. Natumia kalamu na karatasi, naandika. Kila nikiongea nanena kwa lugha. Mpaka ile siku ya mwisho ambayo Bwana alichukua Biblia akaiweka kwenye kinywa changu nikaimeza. Ndio siku ambayo niliweza kuongea. Na nakumbuka andiko nililopewa na Bwana ni Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 11 mpaka wa 20. Nililisoma hivi ndio nikarudi kuongea kwa lugha ya Kiswahili. Nilikuwa nawasiliana na watu wa nyumbani kwangu kupitia karatasi. Yaani wao wanaongea mimi nawasikia, ila wao hawanisikii. Nikiongea nanena kwa lugha. Niliogopa hata kutoka nje ya geti. Maana nikiongea mtu atanisalimia nitamjibu kwa lugha. Halafu ataniona kama nimechanganyikiwa. Maana nilikuwa siwezi kuongea 3 days. Siku ya 3 nikaona napewa Biblia. Neno la Mungu likawekwa ndani yangu, nikaanza kulitafuna. Nikawa nasikia tamu kama chapati. Niliwekewa Biblia naiona hivi inaingia kwenye kinywa changu na imeza. Nikawa nashangaa sana. Na Biblia ilikuwa ni kubwa kama Biblia yangu ilivyo. Baada ya hapo mpaka leo nikikaa maandiko yanakuja automatic ya neno la Mungu. Nikakumbuka pale Bwana ananiambia nataka uambie watu kweli, kawaambie watu kweli, kawafundishe. Nikamwambia Mungu mimi siwezi, nilikataa. Nikamwambia mimi nawezaje? Nilikuwa naamini kwamba mtu mpaka sijui afundishe neno la Mungu au aelekeze vitu vya Mungu mpaka yule aliyesomea. Ndivyo mimi nilikuwa naamini hivyo. Kwa nilimkatalia Bwana. Akasema sio wewe utanena, ni mimi nitanena. Nenda. Ndio maana Bwana aliponiambia waambie hiki, nikamwambia Mungu siwezi. Ananiambia kamata daftari. Mpaka leo, kamata daftari, shika kalamu, chukua Biblia. Napewa ujumbe alafu najiuliza ujumbe uko wapi? Sijui. Yaani nimepewa kichwa cha habari alafu sijui kiko wapi. Ndio anakaa ananiambia fungua sehemu fulani, fungua na sehemu fulani, fungua na sehemu fulani. Alafu ananianza kunielekeza. Akimaliza anamwambia Bwana nimesahau, sikumbuki tena. Ananiambia nenda kaongee. Sio wewe utaongea, ni mimi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Imagine nilikaa siku 3 bila kuongea. Nimemeza Biblia. Nimekaa siku 3. Kumbe Mungu anakuja kuniwekea Biblia. Kila nikiongea naongea kwa kunena kwa lugha. Yaani hata wa nyumbani kwangu mpaka watoto nilikuwa wanaongea Kiswahili, mimi nawasemesha kwa lugha, yaani siwezi, ikabidi wao yaani mimi nawaandikia, wao wakiongea mimi nawajibu kwa kalamu, kwa daftari. Naandika, ndio lugha iliyokuwa inatumika. Sasa nitafanyaje? Sababu kila nikijitahidi kuongea kwa kawaida siwezi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Shetani analitenda kwa akili kanisa. Usidanganywe na ishara na maajabu. Tafuta fellowship yako na Mungu. Soma neno, omba. Mungu atajifunua. Na Mungu ameniambia niwaambie, wale watakaosoma neno atajifunua. Hautasubiri kuombewa upone, utapona automatic. Kwa sababu neno liko ndani, atakupa neno, utapona. Mungu ameniambia wale ambao watasoma sana neno lake katika hizi siku za mwisho, Mungu atajifunua kwa viwango vikubwa sana. Ameniambia nikwambie, kupitia neno Roho Mtakatifu atafanya maajabu kwenye maisha yako bila hata kuombewa na mtumishi. Yaani utakuja kushuhudia. Wewe soma tu neno, alafu tafuta neno likae kwa wingi ndani yako, utakuja kunishuhudia. Wacha tusome kitabu cha Ufunuo 13:11. Tasoma katika jina la Yesu Kristo. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama Wa kwanza, ambaye jeraha lake la mauti lilipona, naye afanya ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunaona hapa kabisa alikuwa na uwezo nani? Shetani. Ndio maana leo tunakwambia misalaba haitakiwi makanisani. Hiyo ni miungu mpendwa. Funguka ufahamu katika jina la Yesu. Mkristo hawakilishwi na msalaba, anawakilishwa na neno la Kristo, la Yesu Kristo, na sio msalaba. Wachungaji, toeni misalaba kwenye makanisa. Wahubiri wote, mitume na manabii, sikia neno la Bwana, toa misalaba makanisani. Ukiikataa kweli, utapelekwa katika njia ya upotofu ili uje uhukumiwe. Nimekwisha kuambia haya, nimewasomea kwa Thesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 12. Asomaye na afahamu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunaona hapa atafanya ishara mpaka moto kutoka mbinguni. Mpendwa, usidanganywe na ishara zinazotendeka makanisani kwenu. Usidanganywe na maajabu au mafunuo aliyofunuliwa mtu. Wako wengine watakuja YouTube watawaonyesha mafunuo mbalimbali. Hiyo ni mikakati ya shetani. Watakuja wakisema wanahubiri kweli, lakini kumbe wanapeleka kuzimu. Mtapataje kupona mteule? Lazima tuwe na neno ndani. Lazima tuwe na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anakaa mahali penye neno. Usitishwe na mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu. Sikieni neno la Bwana, enyi manabii na mitume na wainjilisti na wachungaji. Toeni misalaba makanisani. Waambieni watu kweli. Waambieni watu kweli. Tunaona hapa kabisa anasema atafanya ishara kubwa, hata moto unaweza ukatoka mbinguni kushuka duniani katikati ya nini? Ya wanadamu. Si neno hili hapa? Sijui kama mnanielewa teule. Soma Ufunuo 13 mstari wa 11, nenda utasoma mpaka 14 mwenyewe utakapopata muda. Usitiswe na ishara na maajabu na mafunuo na maono na miujiza. Hata kama mchungaji alikuombeaga ukapona, hata kama sijui kuna mwinjilisti, sijui kuna nani, kuna mtume, kuna nabii alikutabiria kitu kikatokea, ndugu yangu usitishwe. Soma neno, alafu tafuta fellowship yako na Roho Mtakatifu. Muulize Roho Mtakatifu juu ya huyo mtumishi. Muulize Roho Mtakatifu juu ya fellowship yako na yeye. Utengeneze iwe sawa sawa, ili akutie katika kweli uone uzima wa milele. Kama unasubiria maono na mafunuo haya, mimi nimekwisha kuambia. Najua Bwana alishakwisha niambia. Wako wengi watanipinga. Ninafahamu. Kwa hiyo ndio maana nasema hivi, ukipinga haunipingi mimi, unampinga Mungu. Kwa hiyo mimi nakaa pembeni. Ukinisema ukafanya hiki na kile, mimi nimenyamaza, utajuana na aliyenituma basi. Kwa hiyo ukisema unashindana na mimi, haushindani na mimi, unashindana na Mungu ndugu yangu. Mimi nitakaa pembeni. Yaani ukinisema, sema, ukichoka utanyamaza, mimi niko kimya. Nafikisha kile ambacho Bwana ameniambia nikifikishe. Nitainena kweli pasipo uoga. Najua kuna wachungaji watanichukia. Najua kuna mitume watanichukia. Najua kuna manabii watanichukia. Najua Bwana alikwisha niambia mapema. Najua kuna watumishi wengine watanitafuta ambao adui anawatumia waje wanidhoofishe. Nafahamu, nilikwisha kuambiwa na Bwana mapema. Atukuzwe Mungu, huwa kabla hajaleta hajaruhusu kitu kitokee kwangu, huwa ananijulisha mapema. Kwa hiyo mtu anapokuja mbele yangu nakuwa nimeshaona mapema, saa nyingi nishamuona.
Bwana ameshamfungua macho pa, kamweka kwangu, kaniambia huyu hapa anakuja. Bwana Yesu Kristo asifiwe, wateule wa Mungu. Tutaifahamu kweli na kweli itatuweka huru. Tafuta kuijua kweli. Jambo jingine nikwambie mpendwa, usitishike tu na maono na mafunuo kisa mchungaji wako alishai kukuombea. Hebu tafuta ukweli. Tumeona shetani pia anaweza kufanya ishara na maajabu. Tumeona, neno liko wazi. Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa kwanza mpaka wa 4 pale soma. Na Mungu amesema msiamini hata kama ametamka, ametabiri nabii ikatokea, akawaita mje mwabudu miungu, msikubali. Ameeleza. Na tumeona pia katika Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 9 mpaka wa 12. Tumeona pia kwenye Ufunuo 13 mstari wa 11. Ziko ishara kubwa ambazo shetani atazitenda hizi nyakati za mwisho ili awakamate wateule. Tuwe makini wapendwa, tuwe makini wateule. Usisababishwe na ishara. Yaani mimi ukija umevaa ngozi ya kondoo ndani mbwa, tulishamwambiaga Mungu, ukiniona napotea baba yangu nijulishe mapema. Yaani ni tena sema na mimi, maana tuko nyakati za mwisho. Unaweza ukamwamini mwanadamu fulani ukasema huyu ni wa Mungu kabisa, kumbe ni shetani ametuma kombola akunase. Mimi kumwamini mwanadamu hapana. Na muamini Mungu pekee. Yaani Mungu ndo anithibitishie huyu, msikilize huyu usimsikilize basi. Sikatai kusikiliza mafunuo au maono, lakini mpaka Mungu mwenyewe aniambie sikiliza huyu. Yaani kama Mungu hajaniambia sikusikilizi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani mpaka Mungu anithibitishie. Maana si vyote atavifunua vya kwangu, anaweza kutumia watu. Lakini nishamwambia Mungu, ukiniona napotea tafadhali naomba ufanye namna yote ya kunirudisha katika njia sahihi. Ndio maana wako wengi waliniambia njoo sijui kwenye makanisa yetu shuhudia, njoo sijui wapi wapi. Nikawaambia sikiliza nikwambie, sijaambiwa na Mungu nitoke niende kwenye hilo kanisa la kwenu mnalolijua nikashuhudie. Nilichoambiwa fungua YouTube shuhudia ushuhuda. Na nilichoambiwa niende kwenye kanisa ambalo hapo zamani nilikuwa naenda nasali nikawashuhudie hapo zamani. Niliambiwa nikawaambie ukweli, basi ndicho nilichofanya. Nikaalikwa na makanisa mengi, sijaenda. Waulize, wamenitafuta, wachungaji mitume wameniita, nimekataa. Mimi nasikiliza sauti ya Mungu. Na niliwaambia kama unataka nije, muambie Mungu aniambie nije. Sijui kama naipata. Ilikuwa ni mtihani kwao. Niambie, si umesema unahitaji 1 2 3 nifike? Waweke tu huo ushuhuda wasikilize hapo kwenye YouTube. Ukiona kama unataka nifike kanisani kwako mpendwa, mwambie Mungu aniambie nije. Mimi nasikiliza order from God. Nasikiliza Mungu mwenyewe atakachokisema ndio nachokisikiliza. Sitaki kusikiliza sauti zingine. Hapo nyuma nilisikiliza sauti zingine nilipotea mpendwa, sitaki tena. Kutafuta uso wa Mungu ni gharama. Nilikaa mlimani, nilikuwa naomba siku 87, sitaka nisahau. Sio naombea mahitaji yangu, natafuta uso wa Mungu. Siku 80 nimefunga, siku 7 nikakaa kavu. Niko napandisha mlima siku hiyo, sitaka nisahau, siwezi hata kutembea, ninatembea kwa shida. Mpaka Roho Bwana aliposhuka akanitia mafuta. Sio kitu cha mchezo. Alafu mtu mwingine aje anirudishe nyuma, hapana, siko tayari. Ni gharama kumtafuta Mungu, inapasa ujikane kweli kweli. Ndio maana sitaki kusikia mafunuo wala maono. Nataka kusikia sauti ya Mungu.
Akisema Vero nenda kushoto, nitaenda kushoto. Akisema nenda kulia, nitaenda kulia. Vero sitaki moja mbili tatu, akinisemesha yeye mwenyewe. Ndio maana hao watumishi niliwaambia, mmesema nije huko. Mungu amewase, wengine wananiambia Mungu ametusemesha njoo. Nikaambia Mungu amewasemesha nyie. Haina shida, mimi sijawakatalia. Mwambieni wao Mungu aliyowasemesha aniambie yeye mwenyewe, sio wewe uniambie. Kama ni kweli Mungu alisemesha wao, nikamwambia mwambieni aniambie. Mimi sitakataa, sina shida. Mungu akiniambia nenda nitaenda, lakini aseme na mimi. Wako wapi? Kimya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na washuhudia ya kweli. Mimi naenda kwa sauti ya Mungu. Sitaki habari ya kuongozwa na sijui mchungaji, sijui nabii, sijui mtume, sijui nani aje aniambie. Nataka kusikia sauti ya Mungu basi. Nasoma neno lake, naomba Mungu nifunulie yaliyo mapenzi yako niyajue na nitembee katika kweli. Na si kila kitu Bwana ataniambia nije nikwambie, hapana. Kuna vingine atasema, anajua wakati wake na majira yake ya kuja kuvisema. Vingine namwambia Mungu, hivi umenifunulia hujaniambia nikaseme? Haya, wafunulie watu, wafungue macho wajue. Nakaa nawaombea. Mungu awafundishe, atie katika kweli basi. Roho Mtakatifu kama ulivyojifunua kwangu, kajifunue na kwa wengine. Nitajitahidi kadri niwezavyo mpendwa, kuomba Mungu akufundishe, maana Mungu anaijua kweli. Mimi naweza nikanena, lakini si kwa kiwango ambacho Roho Mtakatifu atajifunua kwako. Roho Mtakatifu akijifunua ni zaidi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kama una masikio umenisikia. Yako mengi ya kuambia. Shetani kazi yake ni kuudanganya ulimwengu. Kwa hiyo sasa hivi anadanganya wateule kupitia ishara, maajabu, miujiza. Yako mengi sana anafanya. Ishara, maajabu, miujiza, mafunuo, maono. Kaeni macho ili usidanganyike mteule. Sio kila ishara na sio kila muujiza na sio kila mafunuo yametoka kwa Bwana. Vingine vimetoka kwingine na vitakuja kwa hali ya utakatifu ili ikudanganye. Toka gizani mpendwa, toka gizani, lisikie neno la Bwana, muombe Mungu, na kama uamini haya ninayokuambia, rudi magotini. Yuko Roho Mtakatifu atakutia katika kweli. Ninampenda sana Roho Mtakatifu, nimemuona katika maisha yangu. Amenifundisha nikafundishika, na ni mwalimu na ni rafiki. Na nikupe taarifa, Mungu hana command. Anamwacha mtu mwenyewe aamue mwenyewe. Mungu huwa hamlazimishi mtu. Mungu hana command ya kusema aanze kukukomandi lazima uje uzimani wa milele. Yeye atapeleka ujumbe, ni wewe sasa uamue kumfuata Yesu au kufuata upande wa pili wa adui. Atatuma watumishi wake, watakwambia kweli ni wewe kufuata Mungu au kufuata upande wa adui. Lakini tafuta sana kusoma neno la Mungu. Wengi sana ambao niko nao kwenye darasa la Biblia wamejifunza mengi sana. Walikuwa hawaisikii sauti ya Mungu, sasa hivi wanaisikia na wananishuhudia. Na anakwambia ni siku nisiposoma Biblia mtumishi najisikia kama mgonjwa. Wewe ni mtu alikuwa somi neno. Anakwambia nikisoma Biblia, yani nisiposoma nasikia kama mgonjwa. Sasa hivi anasoma neno. Haleluya, mteule wa Bwana. Baada ya kuweka mkazo, anambia umetusaidia sana kwa habari ya Biblia. Wanalisoma neno la Mungu, anaambia nisiposoma neno la Mungu nasikia kama mgonjwa kwa siku. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu awabariki sana. Wacha niombe. Baba, katika jina la Yesu nasema asante Bwana Yesu kwa neema yako na kibali chako. E Bwana, ninaomba ukajifunue kwa wateule wako e Mungu. Ninaomba Bwana neno hili likafanyike uponyaji, kila atakayekwenda kulisikia akabadilishwa na kugeuzwa. Yule ambaye ni kondoo wako akaisikia sauti yako.
Na kugeuka kutoka katika njia ya uharibifu na kuja katika njia ya uzima wa milele. Mungu, ninasema asante kwa kibali chako ulichokiachilia siku ya leo. Ninafunga mikataba yote ya shetani iteketezwe na iharibike. Bwana, ninaomba achilia Roho wako Mtakatifu akawafunulie watu wako wakajue kweli katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki. Amen.